Mwingine anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hai. Yuko hai Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kuna watu wanamuona lakini sio wote. Wale wenye makamu. Kuna makamu, tumuombe Allah atupe na sio makamu, watu wanatikia amin. Makamu ya kumuona nani? Bwana Mtume sasa. Masufi nyie. Nyie masufi nyie. Mbona mna taabu nyie? Uhai gani wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sababu maulama wote wameeleza kwamba uhai ni uhai barzakhia, hayatun barzakhia. Ni uhai wa kibarzakh. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa, masahaba wamelia, wengine wakataharuki, Mtume kazikwa alayhi salatu wassalam, kawaacha wake zake hawana mume, Mtume ameshakufa. Uhai mnaosema ambao nyinyi kuna watu wanamuona, makamu hiyo makamu gani? Uhai gani? Barzakhi au uhai huu? Bwana yule bwana mmoja alisema kule, kakutana naye Mtume akampa mkono akaubusu mpaka. Sasa sisi tuuliza swali, uhai gani? Ni huu huu wa kawaida? Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wale wake zake vipi alikuwa kutana na Hadija? Alikuwa kutana naye? Sababu kama nyinyi makamu yenu, sidhani makamu yenu kwenye dini kama yaweza kufikia makamu ya nani? Ya Aisha. Asemeni kwamba mawali wenu masharifu wenu wana daraja juu kuliko Aisha. Semeni, maana nyinyi hamna adabu. Nyinyi muona mawali wenu wana cheo vikubwa sana. Hao wanakutana na Mtume. Sasa alikuwa akutana japo na Aisha. Aisha alipotoka katika ile fitna, baadaye Aisha akaja akadiriki kwamba alikosea. Ikawa kila akisoma waqarna fi buyutikunna analia. Hivi Bwana Mtume alishindwa kumdiriki mkewe na alikuwa yuko hai, ambaye mkewe kwa sasa sijui kwa ndio sio tuseme sio mkewe kwa sababu kashakufa, lakini aliyokuwa mkewe. Sasa huu hai wenu nyinyi mtatuambia ni upi? Kwa alishindwa kumdiriki kwamba Aisha usende, kaa nyumbani. Ugomvi uliotokea baina ya masahaba kwa Bwana Mtume alikuwa ni huo uhai huo ambao nyinyi masharifu na mawali wanakutana na Mtume wanamuona. Hivi ule ugomvi uliotokea baina ya masahaba wakataharuki masahaba mpaka akatokea mtu upande huu Abu Musa al-Ash'ari na kule mwingine wa hukumu baina yao. Mtume alikuwa hakuweza pale kutokea, au wale wakubwa katika masahaba wa daraja ya juu ya uchamungu wakamuona Rasul alayhi salatu wassalam, akawaambia mwambieni Muawiya, wewe umekosea, au Ali ndio ambaye yupo katika haki umekosea. Mtume uhai huu hakuweza kutokeza. Hakuna yoyote katika wale masahaba alikuwa ni wali alikuwa anaweza kumuona Bwana Mtume sasa. Hebu angalieni hao jamaa walivyokosa fahamu ya salaf. Lakini watu walikwenda kwa Abbas kwenye ukame, au sio? Wakamwambia sisi tulikuwa tunapopatwa na ukame tunaenda kwa nani? Kwa Mtume. Sasa Mtume amekufa leo, tuombee ya Abbas. Leo masufa anadanganya watu kwamba dalili nini? At-tahiyatu lillahi salawatu at-tayyibatu assalamu alayka. Hii kaf, hii ni dhamiri ya khitab.
Na ndio utaona sasa ukitaka kujua mtume yuko hadhir kila mahali, katika tukiswali sisi ukianza tu at-tahiyatu wal mubarakatu was-salawatu lillahi, wasema kabisa assalamu alayka kwa dhamiri gani? Ya ghaibu, ya khitabu? Ya khitabu. Katika lugha ya Kiarabu mtu hayuko, yuko kule chini, utaambia nini? Darabtuka, wazungumza peke yako, mtu hayuko. Darabtuka, hiyo kafu utamwambia nani? Nafikiri lugha ya Kiarabu mafhumu. Kafu ya khitabu ni kwa mtu yuko mbele yako, ni kwa mtu yuko ndio mkhutubia kwa kafu ya khitabu. Na la ajabu ni kwa ukaswali uko juu ya ndege ba, uka uko mashariki, uka uko magharibi, uka uko wapi, lakini lazima umsalimie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa lafzi ya khitabu, assalamu alaika, kana kwamba Mtume yuko wapi? Yuko hapo mbele yako. Ingelikuwa Mtume hayuko hadhir mbele yetu, ilikuwa sawa sana sema assalamu alaihi, amani ya amani juu yako, ndio inastahili. Basi tukua swala utoe makosa swala mzima hapa dhamiri, inshallah hapa mmekosea dhamiri hii, mtume hayuko mbele yako, hufai kumkhutubia. Utasema vipi mtume hayuko mbele yako, hayuko hadhir, kisha kwenye swala unamwambia assalamu alaika? Yani kwenye swala ndio kupatikana uvundifu kosa kwenye lugha, na swala ni katika ibada.
La yumkin. Paka kuambiwa dhamiri ya khitabu ni kumaanisha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko mbele yako. Na tena katika balagha wenyewe wasema maajabu ni kupatikana iltifati katika mahali kama hii. Iltifati. Mara nyingine waweza kuwa wamzungumzia mtu dhamiri ya ghaiba, mara hapo hapo kanakilika kazungumza dhamiri ya khitabu, au kanakilika kutoka katika khitabu katika dhamiri ya ghaiba, au kanakilika katika dhamiri ya mutakallimu katika dhamiri. Ni katika masala ya balagha na huwa ina ladha yake. Sasa kwa nini mtume tumkhutubie kwa kafu, tusimkhutubie kwa dhamiri ya ghaib?
Eti ajiona ajua lugha kuliko masahaba. Wewe utajua Kiarabu wewe kuliko sahaba? Nani aliyefahamu katika masahaba tabiuna aima? Kwa maana yake hii, kwa vile tutatamka pale assalamu alaykum, maana mtume yuko hai na baadhi ya masahaba walikuwa wanamuona. Nani? Na tupe riwaya moja kama kuna sahaba aliwahi kumuona bwana mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa hivi yaqadha macho, labda alikutana naye pale na pale. Tuambie kama nyinyi mashehe zenu wanavyokutana naye. Yani nyinyi, na ndio maana masufu watu wabaya sana, wanataka kubainisha wao wana daraja ya juu kuliko nani? Masahaba. Ndio maana wale mashehe zao au mawali wao wanaona wana daraja ya juu, maqam, kuna position wamefika kiasi wao wanakutana bwana mtume. Kwa pale kwenye hadhara mtume anakuja, lakini ndio maana nasema sio wote wanamuona. Angalia wanavyocheza na akili. Ndio maana sufism maana ni kitu cha kucheza na akili. Ukisoma Sufism, hii Sufism tafuta kama ni Kiingereza kaisome Sufism. Ndio maana mtu anaweza mpaka kulawitiwa na shekhe au padire, sababu Sufism iko mpaka katika Kristo. Chezewa akili mpaka mtoto kabisa anaingiliwa na anaona anachokifanya shekhe ni sawa, kwa sababu kacheza na akili akamfanya mpumbavu. Eti mtume anahudhuria hapa, lakini sio wote tunamuona. Kuna watu wana makamu maalum, tumuombe Allah na atufikishe. Mtaje wewe mwenye makamu nani? Baba yako ni sharifu wenu, ni sharifu wenu ndo mwenye hiyo makamu. Sharifu gani? Alafu tumuulize makamu ya sharifu wako na Abubakar ipi makamu kubwa? Alafu tuambie lini Abubakar alimuona bwana mtume, sababu hakuwa na hadhara za maulidi. Sababu asema ukimswalia sana bwana mtume nafikia daraja hiyo. Nyinyi na masahaba nani walimswalia sana bwana mtume sallallahu alaihi wasallam? Je, kuna sahaba alimuona bwana mtume? Uhai wa bwana mtume ni uhai barzakhia, na manabii uhai wao ni barzakhia, ambao makamu yake ni ya juu kuliko shuhada. Hapa hatuko katika kujibu mambo yote. Mimi nataka tu kuwapa ile nubdha